Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila kitu unachopewa si kila unachopewa kinafaa. Kila unachopewa, lakini sio kila unachopewa kinafaa. Hichi nilichopewa kinawafaa wanachokiweza. Sasa mimi sikiwezi, lakini wameona naweza kikafaa, basi nikifanye. Ni mapenzi tu. Nimeona watu wamekusanyika, nikajua ni wanaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani hawa watu hawa hawajamuona Mtume, lakini wamemkalia. Hawa watu hawa wametoka mbali, wamemuijia mtu ambaye hawamjui. Alikuwa na mvi, alikuwa na nywele nyeusi, alikuwa mrefu, alikuwa mwembamba, hamna anayejua. Ziko tu visa zinasema alikuwa mweupe, alikuwa na nywele nyeusi zaidi ya fulani, sio alikuwa mrembo. Hizo tu ziko visa, lakini nani? Nani? Hakuna, ila tunampenda. Sasa hapo tunalipwa daraja kubwa kuliko ya wale walokaa nao alafu wakabashiriwa moto na wako naye. Sisi hatujamuona, tunapata pepo kwa kutokumuona tu. Hakuna daraja kubwa zaidi ya hichi. Wale watu wa Nabii Shuaib wanamwambia in kunta anta nabiyan, ikiwa we ni mtume, fakulli rabbuka yanzil alaina aladhab, mwambie Mungu wako alete adhabu hapa. We si mtume we, mwambie Mungu wako alete adhabu. Hao watu walikuwa zama hizo. Basi Mwenyezi Mungu kwa kumsikiliza na kwa kukinai maneno ya Nabii Shuaib akamwambia, ya Rabbi nzil alaina adhab, Mungu tuteremshie adhabu. Adhabu yenyewe ikawaje? Katika nyumba zao ndani Mwenyezi Mungu akaleta joto ndani. Yaani kila nyumba ndani kuna joto, nje hakuna joto, upepo huu. Wakamwambia Nabii Shuaib, huyu Mungu wako anaweza kuweka joto ndani tu, nje hawezi. Kadhaba ashabal aikata almursalin, huyu Mungu wako huyu ana joto ndani tu, nje hawezi. Mwenyezi Mungu fakhallata hawa nar, akachanganya upepo akautia joto, akaleta sasa joto nje, ndani hapakaliki, nje hapakaliki. Mmoja akaenda ufuko wa bahari akakuta upepo wa bahari, akasema Mungu wenu hawezi kuchanganya maji na moto. Fakhallata Allaha ma'a nar, akachanganya yale maji, yakachanganywa yakatiwa moto, yakawa yana joto kali. Upepo ule wa bahari ukija unakuja na joto. Mwenyezi Mungu akaleta mja mmoja akatengeneza bustani, akaweka bustani, ikawa mtu mmoja kaenda pale kapata upepo, akawaita watu wote, hapa bana njoo kunaye upepo mzuri, twendeni. Mwenyezi Mungu akawaangamiza, fadharabahum biswaiha sab'ata layalin. Mwenyezi Mungu akawaangamiza na upepo mkali siku saba zenye kufatana na sauti. Huyo ndo Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma rahim. Hatujamuona sisi, lakini tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia Qur'ani tukaifata. Nani katika sisi aliwahi kuwepo hata dakika moja inateremshwa kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad? Sisi nani alikuwa? Lakini leo tunakwenda misikitini, tunasimama, tunaswali, inaswalishwa hiyo kul wallahu na tunaamini. Tumeshapata pepo sisi. Sisi wa peponi sisi. Ni kukithirisha tu haya tunayafanya yafanywe sana. Nyumba ile ifanywe, nyumba ile ifanywe, pale pafanywe, pale. Muwe mna chakula na msiwe mna chakula. Fanyeni.
طيب طيب طيب، صلوا على محمد.
Mfano mdogo, lamma dakhala al-Madina, anasema Abdullah bin Mas'ud, lamma dakhala ar-rasulu al-Madina dhalika al-yawm, ile siku mtume tu alipoingia Madina, adhaat kulla shay, kila kitu kilikuwa kina mwanga. Mitende ilikuwa haizai vizuri ikaanza kuzaa, visima vilikuwa vitoi maji vikaanza kutoa maji. Adhaat dhalika al-yawm walamma tufiya dhalika al-yawm adhlamat kullu shay. Siku alipokufa kila kitu kikawa kina kiza. Sasa huyo nani? Mtume Muhammad. Yani yeye alipokanyaga tu hivi kila kitu kikapata mwanga, lakini alipokufa basi kila kitu kikapata giza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahamuni na mimi, sisi tunaelekea Al-Kaaba, tunaelekea Al-Kaaba, tunaswali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiswali alikuwa haielekei Al-Kaaba, anaelekea Baitul Maqdis, lakini hana raha, anaswali hana yakini, ana wasiwasi. Mwenyezi Mungu anasimulia, anasema kad nara takalluba wajhika fi samaa, tumeona ukiwa una mashaka mashaka na kila mara ukinyanyua macho yako mbinguni. Kwa dhamira gani? Kwa sababu ya kubadilishiwa kibla. Hiyo kibla unaielekea hauitamani tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu, falanuwalliyannaka kiblatan tardah, tutakubadilishia hiyo kibla ambayo huipendi, tutakupa kibla ambayo utakaipenda. Leo ingekuwa watu wanaelekea Palestina, Wapalestina wenyewe wangekuwa wanaelekea wapi? Kwa sababu wao wako mashariki ya kati. Ile kibla ilipo ndio katikati mwa dunia. Ukitoa hatua moja ukaenda magharibi nani, ukaenda mashariki, ukaenda kusini, ukaenda kaskazini, ndio katikati mwa dunia. Lakini ukiweka kibla Palestina, Wapalestina wenyewe wataelekea wapi? Hawana pa kuelekea. Ndio maana ikabadilishwa kibla kwa sababu moja tu, huyu Muhammadi ni wa dunia yote. Ibrahim ni wa Palestina peke yake, Ishaka wa Palestina peke yake, lakini huyu Muhammadi ni wa mashariki, wa magharibi, kaskazini, kila mahali. Sasa tumpe kibla ambaye nyie dunia nzima mtaelekea hapo. Ndio maana watu wakiswali katika msikiti wa Makka wanaswali raundi. Huyu atasimama hapa, atasimama hapa, watazunguka hii Al-Kaaba wataizunguka.
Naam, طيب.
Kwa sababu huyu aloletwa ndo wa dunia yote. Na hakuna hapa hivi katika haya mabega yake haya la kulia na kushoto, hapa katikati khatamun nubuwa. Na kwa nini awe na khatamun nubuwa? Awe na ule muhuri, kila atakayemuona katika ambia, sio katika sisi. Si hatuna macho ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila man rahima rabbi, ila Mungu aliyomteua. Katika sisi kuna watu wameteuliwa na Mungu, wanamuona Mtume hapa kwenye hadhara. Katika sisi, sio mimi, hapana, katika sisi. Sawa jamani, anamuona hivi. Lakini wewe umeenda kwenye maulidi miaka 60, miaka 40, kuna watu wanakwenda maulidini hivi, alafu mbona bado wewe una shida? Mimi na wasiwasi na wewe mwenye kwenda kwenye maulidi nyingi alafu bado ukawa una dhiki, hujamuelewa huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utamuelewa basi hauna tena dhiki, kwa sababu ukimswalia mara moja swala ala Muhammad, umepata daraja 10, umesamehewa madhambi 10 na umeandikiwa thawabu 10. Hapo walosema kuna wenye udhu na wasiokuwa, lakini unapata swala la Muhammad. Nabii Musa alipokuwa katika Wadi al-Muqaddas Tuwa, Mwenyezi Mungu akamwambia fakhlan alaik innaka bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'aun. Alikuwa na viatu akaambiwa vua, weka pembeni. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbingu ya kwanza inagongwa na viatu, mbingu ya pili inagongwa na viatu, mbingu ya tatu inagongwa na viatu. Arshi Sidratil Muntaha fakana qaba qausaini au adna. Nionyeshe aya yoyote iliyomwambia Muhammad kavua viatu. Hakuna. Musa kavuliwa viatu kwenye mlima. Muhammad mbingu ya saba, Sidra. Si tunaelewa Kiswahili hapa? Mwenye kirangi anaweza kaelezea zaidi. Anaweza kaelezea zaidi ni nini nataka kuelewesha watu waelewe. Huyu yuko duniani mlimani. Pale juu ya mlima haubi, anataka kwenda, akaambiwa vua viatu kwenye mlima, si katikati ya mbingu na ardhi. Eleweni. Muhammad mbingu ya kwanza ikagongwa, kabebwa na Jibrili, mbingu ya kwanza ikagongwa na viatu. Mbingu ya pili anavo, mpaka Jibrilu kala lahu taqaddam, anasema Jibrili sikumuona amevua vile viatu anavo. Ndo maana leo ukiwa na ile alama ya kiatu cha mtume ni kinga. Sasa tusiishi kwa kusikiliza, kwa kukariri. Twende pamoja na unielewe sana hapa. Nani alokuambia kuvaa kanzu iliyoshonwa na cherehani ni suna? Nani? Hii kanzu hii si imeshonwa na cherehani? Haya, nipe hadithi ya kuniambia kanzu iliyoshonwa na cherehani ni suna, nipe. Suna ni kuvaa kanzu iliyoshonwa na sindano ya mkono. Tuwafundishe wamama kushona, tuwape sindano watushonee kanzu na mikono yao. Hiyo ndo bida ya kwanza. Bida ya pili, huu msikiti kujenga na tofali za bloku na kuweka nondo na simenti. Wapi nitajie hadithi mtume alishika mfuko wa simenti akaweka msikitini? Tusitake kuishi dunia ya mtume na dunia hii. Turudi kusimama katika maqasidul ibadat, sio katika furu'il ibadat. Kuna watu wanadili na matawi ya ibada kuliko kudili na nguzo za ibada. Tunachochanganywa sisi wazee na ndugu zangu ambao ilmu zetu ni chache, kinachochanganywa kwetu ni kurudishiwa dunia ile na kuletewa dunia hii. Nenda haji kwa kusafiri na ngamia, usiende haji kwa kupanda ndege. Lakini ni dhambi kuvaa mewani hii ya macho. Macho yanakuuma alafu ukavaa mewani. Nani katika mitume walivaa mewani? Na kiwanda kipi kilitengeneza hichi kioo? Sisi tunaelewana eh? Leo watu wanafua kupitia sabuni. Zamani walitwanga katani. Wako wazee hapa. Sasa leo wazee, msinunue sabuni kwa wake zenu, mtumie katani. Abadan. Swallu ala nabi. Mtume yule, mtume yule ndo mtume huyu, mtume yule ndo huyu, ila dunia imebadilika kwa kuja vitu vya sasa kwa ibada zile zile. Tukisema bid'a, kullu shay'in bid'a. Hizi maiki bid'a. Atakayeadhini tujenge kichuguu pale, asimame kwenye kichuguu, alafu aadhini nyumba saba kule nyuma zisikie. Utaswali peke yako. Dunia imebadilika sasa, si dunia ile. Ndio maana tunavaa kanzu zilizoshonwa na cherehani, tena ikatariziwa ukapendeza, na saa tena tukavaa. Zamani nani aniambia hapa wazee walikuwa wana saa? Hawana. Anaenda kuangalia jua. Hapa tayari, twendeni. Wako ni sawa wazee, si sawa? Hawa watu waliotangulia hawa ni wacha Mungu kushinda sisi. Hawa wazee waliotangulia, Imamu al-Ghazali rahimahullah alikusanya watu, alafu watu wakamuuliza Imamu al-Ghazali, vipi mtoto amheshimu baba yake? Kaifa alwalad La yu'adhimu abahu, vipi mtoto hamheshimu baba yake? Akasema falyu'adhim salatuhu, aheshimu swala zake. Yani mimi nikakutana na mashehe zangu wamenizidi miaka 7, mimi kinachotakiwa ni heshimu swala zao za miaka 7. Jambo la kwanza hilo. Eti mtu anamwambia kwa sababu baba yake anasoma maulidi, yeye hasomi, kaelewa hayo maulidi hayafai, anafanya nini? Hawezi kumsalimia baba yake kwa sababu ni mtu wa bidaa. Aheshimu zile swala tu. Udhu. Mimi nimezidi kutawadha mara 7, wewe miaka 7 yote mimi natawadha, wewe ulikuwa hujui. Aheshimu hicho. Imam Al-Ghazali akasema hicho cha kwanza heshimu. Mheshimu yule mtu kwa kile alichokifanya miaka hiyo. Katika hizo siku zote wakati akitembea haijawahi onekana huyu mtu kasaidia japo kumlisha paka. Yaani katika hiyo miaka 7 hajawahi mlisha paka, hajawahi kumlisha kuku. Ma min muslimin yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun au insanun au hayawan illa kana lahu sadaqa. Allahu alaihi wasallam anasema hakuna Muislamu yoyote akalima chochote na katika hicho alichokilima akala ndege, akala mwanadamu, akala mnyama, ila atalipwa ujira. Sawa jamani? Na mashamba huku ajabu. Wewe unamdhulumu mtu shamba, ardhi. Achana na mambo haya, hayana faida. Ardhi unamnyang'anya mtu, eti unaenda kwenye hatua za mtu unazidisha. Utapata nini wewe? Ukifa ile ardhi na kuminya. Rudisha ardhi ya watu, haitokusaidia chochote. Ukipata gunia 10 zinafaa kutoa zaka, toa. Alafu kisha ukiwa unaendaenda kule shambani, jaribu kusoma dua nyingi, utapata. Lakini wewe ukitaka kulima ukaangalia ramli, mtavuna sivuni, mvua nyingi chache. Wapi jamani? Huku shamba la mtu umemnyang'anya, huku ukitaka kulima ramli, huku ukienda kutafuta mbegu hazioti. Wallahi tutakufa njaa sisi. Itosheke kwa haya, ni mapenzi tu ya wazee wangu, na mimi ni mwanafunzi katika kanda hii. Wengi labda waweza kuwa hamnifahamu, naitwa Rashid Saidi Njuki. Wazee wetu wamelelewa hapo Kalamba ya Makubadi, Haubi ya Kalamba, lakini mimi ni mwanafunzi wa mashehe 6 ukanda huu huku. Shekhe wangu wa kwanza ni Sheikh Salum Mola, almarhum Sheikh Salum Mola ni shekhe wangu mkubwa, lakini pia nikapata fathi ya ilmu kwa Sheikh Athmani Kwiva. Nimesoma sana kwake kitabu chenye kuitwa Fathuur Rabbani wa Faidhatur Rabbaniya, kitabu cha Said Abdul Qadir Jailani. Nimesoma kwake Al-Alimul Alama kitabu hicho. Na pia katika ukanda huu nimekuwa ni mwanafunzi wa Mwalimu Rashid Saria pale Songolo. Oh, alikuwepo eh? Mashaallah. Pia ni mwanafunzi wa Sheikh Maulid kule Muisanga, na pia ni rafiki wa Sheikh Khalifa kule Gayo. Kwa hiyo hawa wote ni marafiki zangu na ni mashehe zangu, lakini hali ya kuwa tukiwa tunanyonya kwa Sheikh Ramadhani Sungu Foundation. Taasisi ile ni yangu na mimi ndiyo mwenye kuisimamia taasisi hiyo kwa masala ya haji na masala ya umra. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, na alhamdulillah kila mara mnapoona matangazo haya yako misikitini, yako kwenye maulid, mkurugenzi wa taasisi hiyo ni mimi. Na viongozi hawa tulijaribu kuwasiliana siku za nyuma, ilikuwa tukitafuta tafuta bati, tukitafuta tafuta ujenzi, lakini wallahi sijawahi kuchangia. Sijawahi kufanyaje? Kuchangia. Sawa jamani. Amina inshallah. Ila iko siku nitafanya kitu. Na nilikuwa najaribu kuuliza uliza simenti ngapi zinahitajika, wanasema zinahitajika 150. Zimebaki ngapi zifike 150? Zimebaki simenti 50. Waislamu hizi zinapatikana? Hamna, hazitoshi 50. Nitawalipa Jumatano. Inshallah Jumatano nitatoa mifuko 50 ya kumalizia msikiti inshallah.
Na mimi nitie pia japo chochote. Fanyeni sana wema wazee wangu, fanyeni sana wema vijana. Sasa hivi kuna mauti ya ghafla, kuna kifo cha ghafla. Tulikuwa naye, tumesoma naye maulid, tumekula naye, tumefanya naye, kafa. Si tunaelewana jamani? Tulikuwa naye, tumesoma naye maulid, kafa. Mauti ya ghafla. Sasa usubiri kutubia, umekufa ghafla. Tujiandae sana safari hii ya kifo. Hakuna mjanja. Uwe una ng'ombe nyingi, Mungu aangalii ng'ombe zako. Uwe una ardhi kubwa, Mungu aangalie ardhi yako. Uwe sijui una nini, Mungu haangalii. Anachoangalia ni khairazadi. Mtu kazikwa hapa Mondo, kaburi lake linatakiwa liachie njia paka kwa Mtume. Mtu kazikwa hapa, inatakiwa kaburi lake liachie njia mpaka kwa Mtume Muhammad. Lakini huyu alozikwa hapa, kama njia itakuwa pana nini nini, hii roho yake ibebwe hapa ipelekwe Madina. Huyu mtu ataipataje? Amswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia sana, ina maana wewe ukifa roho yako inabebwa inapelekwa Madina. Ukibisha hujasoma, na ikiwa umesoma hujapewa siri, na ikiwa umepewa siri hujakamilisha siri yako. Kuna mtu kazikwa Mondo, roho yake iko Madina, nyewe huku mmebaki na kaburi. Kuna mwanachuoni mimi nimewahi kumuona, nimewahi kumuota nikastaajabika na ndoto. Huko alipo kamuoa Saidat Maryam, yule Maryam binti Imran, yule allati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina fasaddaqat bikalimati rabbiha wa kanat min mtu kamuoa huyo huyo ambaye naam katika jengo jipya la msikiti. Lakini alhamdulillah nikawa sikumuona shekhe, nikakuta vijana pale, basi na mimi nikajaribu kupitisha ule ulimi wa wazee walotuamrisha mkipita katika majengo ya watu yaombeeni. Basi nia yangu ilikuwa pia ni kuliombea jengo lile. Sasa hivi sipatikani sana, yaani nikipata hii nafasi huwa nafanya ziara moja inakuwa nimebeba kila kitu, kwa sababu naweza kupata kwa mwezi nikapata ziara ya siku moja, lakini ina mikoa 6. Yaani saa hizi nimelala Arusha, nimeamka nimeenda ku maulidi ya wilaya Kondoa, lakini niko maulidini pale nikasema hapana, sijamzuru shekhe muda mrefu, niende nikamzuru Sheikh Athmani Kuiva, alafu nikirudi niende nikalale Arusha, alafu kesho nije Kondoa, niende Mwisanga, niende Dar es Salaam. Yaani inakuwa hali kama hiyo, ni nafasi ni ndogo sana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwa ni mkurugenzi wa taasisi ya hija na kila wiki kuwatoa watu waende Maka kwenye umra, kila wiki, kila wiki mbili kuwatoa watu, na kila mara kufatana na viongozi wakubwa. Kuna baadhi ya viongozi basi kila mara hawawezi kwenda wenyewe, bana tupeleke bana, tupeleke bana. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo tuombeane sana tunapokuwa pamoja, na tunapokuwa pia hatupo pamoja pia tuombeane sana. Si wakati wa kulaumiana. Yaani wakati huu ni wakati wa kuombeana sana. Nimalizie na ni furaha kukutana na vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafeli wapi? Hichi ndio tunachotakiwa kufahamu. Waislamu tunafeli wapi? Tunafeli kwa kufanya vitu vyetu kidogo. Yaani kwa kumswalia Mtume mara tatu na kuridhika. Hiyo tunafeli. Fanya mara 3000, fanya mara 30,000, fanya mara 300,000, fanya mara 3,000,000, fanya mara 30,000,000, fanya mara 1,000,000,000, fanya mara 3 bilioni. Unadhani nani atakukuta?
Malaika wanatamani wawe wanamwambia Mungu, bana, kule Mondo kuna mtu mmoja anaitwa Musa bin Abdurrahmani. Yule Musa, kwa nini we Mungu usimpe? Malaika wanatakiwa waende hivi wakapeleke ripoti wao. Si tunaelewana? Lakini malaika wao wanaenda kushtaki Mungu, mbona wale waja wako wanamswalia mtume kidogo? Na hichi hamjanywa ladha yake. Wallahi hizi maulidi hamjanywa ladha yake. Mngekunywa ladha ya maulidi mngedhikisirisha sana. Hizi maulidi mngepata ladha yake japo kidogo, sharbatan hania, kidogo ladha yake, basi mngezisoma kila nyumba na kutokujali chakula chochote. Kwa sababu gani? Kwa kumhudhurisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raha iliyoje, raha iliyoje! Wewe leo ukatoa mbuzi wakala wageni walomwijia kibora ya viumbe. Hakuna mbakhili hapo. Bakhili ni yule ambaye niliyotajwa hakawa hajaniswalia. Bakhili yani katajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu haujamswalia, we bakhili. Vipi sasa ukatoa kitu chako wakala watu hao? Yani mkatoa mchele, hawa waliokuja kwenye maulidi wakala, mna daraja gani nyie? Ni daraja kubwa sana. Ndio maana utaona watu wa Madina, nimemshuhudia mtu mmoja tajiri mkubwa sana Madina, tajiri mkubwa sana. Sisi Tanzania, Bakhresa zile hela alizokuwa nazo kwa yule mtu haziingii mara 100. Bakhresa yule mnaomsikia, mnakula biskuti zake, mnakunywa maji yake, ana malori sijui 3000, sawa eh? Bakhresa haingii kwa huyo mtu mara 100 pesa yake. Lakini huyo mtu yuko ndani ya msikiti wa Madina, yeye kabla ya alfajiri anaingia saa 8 ya usiku msikiti wa Madina. Kazi yake anachota maji kwenye yale madumu ya Zamzam, anagaia watu. Huku ameweka mfuko, ukiwa umeenda na viatu vyako hauna mfuko wa kuweka, nakupa mfuko. Huku kaweka tishu, ikiwa utakuwa na makamasi na mafua na nini, atakupa tishu ufute hivyo. Lakini Bakhresa mara 100 hela yake haimkuti huyo mtu. Wewe leo ukijenga unakaa nyumba ya kupanga na alfajiri unachelewa. Ukijenga we uswali kabisa. Nyumba ya kupanga alfajiri uswali. Nyumba ya kupanga na alfajiri uswali. Je, ukijenga we? Hatari. Wallahi ni hatari sana. Mtu ni wanyonge kwa Mwenyezi Mungu. Wa tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardhi wala fasad. Ule daraja ya juu kunyanyuliwa ni wale watu ambao hawataki kujikweza, hawataki kujionyesha, hawataki kujiona wao ni bora, ndo wanapewa ile nyumba ya akhera. Inshallah tutosheke na haya, na Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape baraka zake zote inshallah. Na pia tuweze, Mwenyezi Mungu atubarikie tuweze kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia sisi tuwe tayari kumswalia mtume kwa idadi. Wekeni harakati. Watu si wanaweka halaka za Qur'ani? Wekeni harakati za maulidi. Hii miji kwa nini inakuwa haina neema? Haswaliwi mtume. Hapa tukishafanya maulidi miezi 8 tena ndo kuna maulidi kwa fulani. Hapana. Kesho imesomwa hapa, nendeni pale. Kuna chakula hakuna, nendeni. Kesho nendeni pale. Na mtakapoenda kwenye maulidi hazina chakula ndo zenye siri sana. Kwa sababu huwezi kusema chumvi imezidi wala imepungua. Nyama nyingi, nyama kidogo. Bana, maulidi zetu hazina chakula. Tutajua kweli nani anampenda Mtume Muhammad. Kuna mtu mmoja pale Madina ana kiwanda cha maziwa. Na hapa mfano watu wa dunia walivyo sasa hivi. Ana kiwanda cha maziwa Almarai. Yeye anajaza kontena zaidi ya 300 ama 500. Anapaki kwenye mlango wa msikiti.
Kila milango ile mikubwa na zile njia kubwa watu wanazotoka msikitini, yeye anaiweka ile container ya 40 futi 40, ambaye zile carton labda zinaingia carton 20,000 30,000 za maziwa. Kwa hiyo kila anayetoka msikitini anamgaia. Ile ikiisha ile container anaitoa ile gari inaenda kupakia, inarudi ile ingine. Kwa hiyo zimejipanga kama container 20 barabara hii, hii 20, hizi 20, mtu mmoja tu. Na wale wanapata wanatoa sana. Wewe upate kwa sababu utoi. Utapewa nini sasa? Wewe ng'ombe zako hizo hizo unaringa nazo. Wewe nyumba zako hizo hizo unaringa nazo. Yaani kuna mgeni anakuja hapa hajawahi kukaribishwa. Unawezaje kuwa wewe Muislamu hujapata mgeni wiki kwako? Ajabu. Eti wewe kwako wiki hamna mgeni? Nenda msikitini, mshike yoyote mpeleke. Balaa zinajaa kwenye nyumba zetu, watoto wetu hawaolewi, vijana wetu hawaoi kwa sababu ya balaa zinazojaa ndani ya nyumba. Hamtaki kuzitoa. Balaa zinatolewa na wageni. Ijumaa mtu ananunua mafuta ya mboga ili akapike dagaa kwa kujificha ficha. Hapana. Chinja kuku, leta watu wale, kesho Mungu atajalia neema zitakuja. Unafuga kuku, mashallah, alhamdulillah, Mungu analeta kideri. Wewe huli na mgeni hali. Sasa ina faida gani? Na umehangaika kukusanya sijui alizeti watupie, mahindi watupie. Wallahi ndo maisha tulokuwa naye. Kuna mtu anachunga mbuzi miaka 6 hajawahi kuchinja. Ina faida gani? Akifikia miezi miwili wageni wamekuja, chinja wale. Ndipo dunia ilipofika, watu wanatakiwa wafanye hivyo. Sheikh Dr. Al-Muhaisin Al-Ajmi, yule msomaji wa Qur'ani Al-Muhaisin, wanafunzi wa Jamia Islamia wanasema walienda kumuomba shekhe, shekhe bana, sisi bana hatuna chochote. Akaenda na pickup kama ile, akaleta mzigo, maboksi yamejaa hela, akagawa reali 500 500 ya Saudia, ni sawa kama 300,000 na kitu ya Tanzania, 400,000 na kitu. Wanafunzi wote 120,000, alafu gari imerudi bado ina hela. Mashehe natakiwa tuwe hivyo. Ikiwa tuna mashaka na Mungu, basi asingeitanguliza aya wayumdidikum bi amwalin wa banin. Watu wanakuwa na mashaka kwa sababu moja. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, si ndio aya hiyo? Jamani, mtakeni msamaha Mola wenu kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe. Alafu akasemaje baada ya aya? Wayumdidikum bi amwalin, Mungu atawapa mali, alafu nini? Wabanin, na watoto. Haya, kama umepewa watoto una mali, na maana hichi kilichorukwa wewe huna istighfari. Hamna majibu ya mbali. Yaani hichi cha nyuma wewe umekiruka, kwa hiyo unatakaje cha mbele? Kwa hiyo unapewa sasa istighfari, umeiacha, Mungu kakunyima mali, alafu kakupeleka mbele, kakupa watoto, alafu kule mbele atakunyima. Waja'al lakum jannati, huna pepo. Waja'al lakum anhar, hauwezi kupata mito ya pepo, huwezi, kwa sababu wewe kwa siku istighfari tatu, astaghfirullah astaghfirullah, umejiona mcha Mungu. Fanya 300,000, astaghfirullah mara 300,000, astaghfirullah 3,000,000. Hey! Acheni kumuomba Mungu asilati shafi nusu. Eti watu wanakaa wanasoma asilati shafi nusu, soma 700. Assalamu alaikum wala afwa minkum. Hapo lisana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lila fi Quraish ila fi millati shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathat fil 'uqad wa min sharri Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie kila la kheri. Inshallah, na mkiona mashehe wanatutuma basi ni ndimi zao. Sisi tunasoma tu kupitia ndimi zao. Na ni kweli Sheikh Abdulaziz anachosema, Sasa hivi nina Ijumaa 6. Yaani ukitoa hii Ijumaa ya jana, hizo 6 zilizopita zote naswali Maka Madina, Maka Madina. Lakini sio nabaki tena, nakuja nachukua watu naenda hivyo, ala kuli hali. Na sasa hivi labda mwaka huu tu umra nimeenda zaidi ya 70.
Subhanallah.
Sasa sio nyingi, lakini ni ile Mungu alonijalia. Yaani haiwezi pita siku 6 5. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atubarikie kila la kheri. Lakini pia kwa uwepo wa Sheikh Abdul Aziz ni kipenzi changu sana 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 sana. Mwenyezi Mungu kwa hadhara hii na kwa baraka hii, lile jengo pale Mwenyezi Mungu alikamilisha haraka sana.
Amin.
Yani haraka sana, siwezi kumwambia Mungu labda jioni, lakini nitamuomba alifanye saa hivi. Yani siwezi kumwambia jioni. Na sisi sasa hivi hatuna nguzo za kutegemea, zimebaki chache, yani chache. Kwa sababu zamani ilikuwa tunaenda kwa Sheikh Quiver tunaambia tuombee. Sasa hivi tunaenda wapi? Wako, lakini mimi siwajui, lakini zamani mimi namjua yeye. Sasa jamani, hizi tuzitegemee sana hizi nguzo hizi. Na mimi siku moja nimedhulumiwa kitu, nikaenda kwake, akanyanyua, akainamisha kichwa hivi. Aliponyanyua akafanyia hivi kidole mbinguni. Akasema hawawezi, nenda. Hajasoma chochote. Inamisha hivi. Alafu akanyoosha mkono, hawawezi, nenda. Ilikuwa ni shamba eka 1447 hivi. Futa yale maandishi yao na wakapewa watu haki yao. Hakusoma. Sawa, ni watu ambao walikuwa tukienda na tukikaa nao na walikuwa ni watu wakubwa. Kwa hiyo na sasa na wenyewe wanaona kama radhi zile tumepata na tunaomba Mungu atupe. Siku moja shekhe tukaenda akasema hamna zawadi nyie, ila zawadi yenu ni ya kula vitu vyeusi. Kuna yale sio mafuru, sio mafuru, sio furu ile. Sinia nzima shekhe anasema kula kula. Naweza wapi mimi vitu hivi sivijui, sijawahi kuviona au niliwahi kuviona nikaonja, lakini sinia nzima shekhe ananiambia kula kula kula. Alafu yeye amekaa anacheka. Baadaye akasema basi Mwenyezi Mungu amekuridhia kwa sababu umemaliza hii sinia. Na alikuwa anakupima, angalia mtu anakupima na sinia lile. Kwa hiyo wazee wamepita na Mwenyezi Mungu awape baraka zao. Na pia Sheikh Salum Mola ilikuwa hawezi kula ugali huu jamani. Tunawapenda mashekhe na watu tunataja visa vyao. Udhkur mahasin mautakum. Sheikh Salum Mola alikuwa hawezi kula ugali kwa sababu ya miaka 100 na kitu alifikisha. Kwa hiyo ikawa tunanunua tambi na mikate. Kabla ya siku 14 kufariki akasema, endapo watu wa Haubi wakanizika siku nimekufa, basi watalaaniwa wote kama wa huko.
Subhanallah.
Sasa shekhe anasemaje maneno haya kama itakuwa nimesafiri nchi za mbali? Akasema nisubirie, usubirie mpaka urudi. Hata kama ni siku 10, hata kama ni mwezi, lakini mpaka. Lakini alhamdulillah siku Mwenyezi Mungu anachukua roho yake. Lakini na mimi nikamwambia hizi sisafiri tena. Sheikh akasema hivi, basi uwe karibu karibu. Alhamdulillah ya kupita siku 14 Mwenyezi Mungu akamchukulia roho yake. Hao ni wazee waliotubariki na waliotupa radhi zao, na Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri inshallah. Allahumma atina anfusana taqwaha zaki anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya man asma'uka alhusna natawassal bi asma'uka alhusna ya man anzalta alaina alkutub wa ya man anzala alaina alanbiya jallana barakatika wa rahmatika wa maghfiratan min indika wajallana ziyarata qabri rasulina sallallahu alayhi wasallam wajallana hadha alyawm awwaluhu fath wa awsatuhu fath wa akhiruhu fath wajallana fathan mubina wa nasran aziza fi kulli zamanin wa makanin ghayata munaha. Allahumma ayid biha sharaka alkawim wa dinaka almubin wa addim izzaha wa majdaha Ila yaumiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa hab lana min kulli khairin min indika ya rabbal alamin. Allahumma bibarakatika atina kulla khair wa bibarakatika atina kulla fadli ya dhal karami wal jud. Allahumma akrim ala wujuhina wakrim ala ruusina waftah ala butunina. Allahumma akrim aydina liyakuna aydil mu'minin waftah alaina futuhatul arifin wakrim lana karamatul masalikil awliya was-salihin waj'al lana arwaha ash-shuhada waliyakuna lana min al-falih min al-muflihin. Rabbana bibarakatil Qur'an ighfir dhunubana wa bibarakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamma lana maqasidana innaka ala kulli shay'in qadir bifadli subhana rabbika rabbil izzati.